Tanasha Donna Oketch from 254 nchini Kenya anazidi kumake headline kubwa sana, na kabla ya yote kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kilicho happen siku ya jana katika maeneo ya Kilifi ilikuwa ni historia sana, na ameandika historia kubwa sana Tanasha Donna Oketch kutokana na jinsi ambavyo mashabiki walikuwa wamemsubiria kwa hamu, na pia ameweza kuperform fresh, yani show ilikuwa ni bomba na watu tunaona jinsi walivyojitokeza, lakini pia tunaona watu wamependa jinsi perform ilivyokuwa. Sasa kilichotokea ni kwamba kabla ya show ni kwamba mpenzi wake anayesadikika kwamba ni mpenzi wake au sio, Omah Lay, tunaambiwa kwamba yupo katika mahaba mazito na Tanasha Donna Oketch. Sasa kilichotokea bwana ni kwamba Tanasha Donna Oketch tunaona the way ambavyo watu wanajaribu kushangaa kitu gani ambacho kimeweza kutokea katika siku za hivi karibuni, na baada ya Tanasha Donna Oketch kuweka picha, aliweka picha na hizi picha alizoziweka akaja mwenyewe kucomment, alikuja mwenyewe kucomment au sio? Na alipokuja kucomment akaandika kwamba T, you look so sexy on that third slide. What can I do to make you mine? Au sio? Yani kwamba katika picha ya tatu unaonekana mzuri sana. Nitafanyaje ili niwe wako au wewe kukufanya wewe wangu, au sio? Tunaona watu wameonekana kufurahishwa na comment ya Tanasha kwamba kuna wengine wasi wanaekaga zile caption na pia wanajaribu kuonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo wanatengeneza habari. Sasa kilichotokea ni kwamba Omah Lay akaja kuweka kopa la zambarau, au sio, katika kwenye comment za Tanasha Donna Oketch. Lakini ukiachilia mbali na hivyo, tunaona watu wamekuja hapa kucomment na pia hata Tanasha naye pia akaja kuweka kopa la blue vile vile. Sasa hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch she's still in love, bado yupo katika mahusiano na Omah Lay. Yani watu wanavyozungumza na wanachokizungumza ni kwamba inasemekana kwamba hawa watu wawili wako katika mapenzi. Sasa kilichotokea ni kama Tanasha anajaribu kutoa maoni yake kwamba inawezekana Diamond anatamani kuwa na Tanasha Donna Oketch na kwa namna moja ama nyingine, lakini ndio hivyo tena. Ndio hivyo tena, kwa sababu tunaona anasema kwa uonekano uko vizuri katika slide ya tatu, nitafanyaje wewe wangu? Sasa tunaona hapa mkisema I think you are forgetting about the, unajikomentia wenyewe, ama maybe you are seeking attention and who you look good. Mkisema tena umejiadmire. Mwingine akaandika wanataka kutushow ile ingine ilikuwa intentional na tunajua wewe ni shadow master. Mwingine akaandika wow, hauna heshima kwa wazazi. Mwingine sema Tanasha please log out. Mwingine akasema to prove us long. Mwingine sema she is making fun. Mwingine sema this the one. Mwingine sema ni shida mtu au ni mtu akijiadmire, yani mtu kujikomentia kwenye page yake ni kuna tatizo. Anajaribu kuzungumza kwamba hivi je, ni kweli mtu akijiadmire, yani akiweza kuweka comment kwenye page yake itakuwa na tatizo? Mwingine sema Donna haupangwingwi ni page yako. Mwingine akaandika mwingine akasema kwamba huyu ni I am Slim Case, akaandika is the last slide for me? I know right, akacheka. Mwingine anasema kwamba beautiful crazy picture, I love it. Mwingine sema nakupenda nijibu na mimi basi ni vimbe. Haya.
Tangazo refu likapita. Baraka Jacuzzi akasema third slide the one. Iko fresh. Kwa hiyo aliweka kama kichekesho hivi, kama amecheka. Na tunaona sasa Omah Lay naye pia amekuja kuweka kopa, au sio? Kopa akimaanisha ni upendo, au sio? Sasa wengi hapa wamemuita shemeji. Wamemuita shemeji. Mwingine take her home, Omah Lay take her home, kwamba mpeleke kwenu. Tanasha akaja hapa ku comment akaweka kopa naye pia, likiwa lina vibrate, au sio? Hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha pamoja na Oma wako katika good terms, au sio? Na wanapendana sana, na hii inaashiria kabisa kwamba Omah Lay pamoja na Tanasha wako katika in love. Sasa watu wakaja hapa kuweka na kuandika jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa mazuri. Tunaona wengine, kwa mfano kuna page moja ikaandika my dress, you know our in-law from Nigeria go all way out, we must start it too, na usio jinsi ambavyo waliwahi kuposti hichi kitu. Na Omah Lay aliweka kopa na Tanasha akaja akaandika jinsi ambavyo akaandika akaweka comment ya kopa. Sasa hii inaashiria pengine inawezekana ni kweli wako katika mahusiano ya kimapenzi, au sio? Lakini ukiachilia mbali na hivyo, tunaona Team Zari na wenyewe pia wanajaribu kufuatilia jambo hili, japo hawajaliweka bayana na maoni yao kuhusiana na mapenzi kati ya Tanasha pamoja na Nigeria Omah Lay, kwa sababu tunakumbuka kabisa kwamba kuna wiki chache zilizopita tuliona Omah Lay pamoja na Tanasha walikuwa katika private apartment pale nchini Kenya, na tunaambiwa kwamba wali hang out, na hata pia kuna video nyingine ikiwaonyesha wako beach. Hii inaashiria kabisa kwamba wako vizuri. Sasa inawezekana Diamond akaumia baada ya kuona hichi kitu, na pia tunaona hata picha zake mpya na Diamond Platnumz, au sio? Tunaona ameweka picha mpya kupitia ukurasa wake wa Instagram, upande wa Insta story, tunaona picha fulani hivi amazing. Ni masaa 17 iliyopita aliweka picha fulani hivi Diamond Platnumz akiwa amevalia mavazi fulani hivi meusi, ni kama suti fulani hivi nyeusi, au sio? So drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.